Ndio jambazi mwenye akili kuliko majambazi wote duniani. Muite Mohn Sigh kutoka India. Mwaka 1987 baada ya kustaafu, yuko na 400,000 tu mfukoni. Anakaa chini anasema, hii lakini itanipeleka wapi? Nahitaji hela nyingi zaidi. Anaandaa idea plan kubwa ambayo iliushangaza ulimwengu. Anatoka zake pale na 400,000 safi kabisa, msenge hana hata habari. Anaingia zake sokoni. Baada ya kufika sokoni, ananunua suti kali kabisa, suti kali kwenye duka la gharama. Anarudi zake nyumbani, anapanga vitu vyake vizuri na nguo zake zote nzuri. Msenge anazipanga vizuri, perfume kama zote. Baada ya hapo anaingia stendi. Stendi anakula gari safi kabisa, anasafiri mpaka mji mmoja anaitwa New Delhi. Tukio linaanzia sasa. Msenge baada ya kufika New Delhi anaendelea na safari yake. Anatafuta hoteli ya gharama kuliko hoteli zingine zozote pale mjini. Ingekuwa Dar es Salaam labda angesema angeenda kukaa kama Hyatt Regency, lakini kwa kule India siku hiyo akaingia kwenye hoteli moja inaitwa Taj Intercontinental. Ni hoteli sana ya gharama pale New Delhi. Baada hapo anaikodi, anafika pale kibabe, yani maana yake amekula suti kali, everything maunyunyu kama yote, ananukia mnyama, yani mnyama mnyama kweli. Ukimwona mtu kama wa serikali, akifika pale anaambia bwana, nahitaji chumba cha gharama. Wanamkabidhi, wanapokea mabegi yake, anaingia mpaka pale kwenye hiyo hoteli ya Taj Intercontinental. Anakula chakula chake then analala. Akishalala, kesho yake asubuhi na mapema anachukua taxi kali, anaenda mpaka kwenye gazeti moja inaitwa Indian Times pale New Delhi. Baada ya kufika pale anasema, bwana, tunatangazwa hapa, nimetumwa na usalama wa taifa nije kutafuta wafanyakazi. Kwa hiyo naomba tangaza kwenye gazeti lako kwamba kesho tutakuwa na interview, tunahitaji vijana wa kujiunga na usalama wa taifa wa India, CBI. Usalama wa taifa wa India unaitwa CBI. Basi wale watu wa gazeti wanamuuliza ni shingapi, anatoa hela kwa ajili ya kufanyia hilo tangazo. Basi wanaposti kwenye gazeti, linaenda hewani. Basi bwana, India Times wanatangaza kwamba kesho katika hoteli ya Taj Intercontinental kutakuwa kuna interview, vijana wanahitajika kujiunga na usalama wa taifa wa India CBI. Ngedere ngedere, mbwa mbwa zote ambazo zina kazi, baada ya kusikia na vyeti vyao, wanawahi gazeti lile, wanakata vipande, wanavihifadhi, watu wanajiandaa, wanamiminika kwenye kununua magazeti kwa sababu ya kuomba kazi ya usalama wa taifa, ambako interview itafanyika kwenye hoteli ya hiyo aliyokodi hilo jambazi lililojifanya lenyewe ni lijanja kuliko yote, libwana Sigh Mohn. Baada ya hapo wahuni wanatangaziana mji mzima, jamani, kesho kuna interview katika hoteli ya Taj Continental ya usalama wa taifa. Basi bwana, majobless wote wa New Delhi wanakusanyika kwenye hoteli ya Taj Intercontinental. Wanamkuta mzee kakula bonge ya suti babake katulia pale kwenye room, zile conference room za mahoteli. Akamwambia, mmekuja, naitwa Mohn Sigh, nimetumwa na usalama wa taifa kuja kutafuta vijana ambao watajiunga kwenye jeshi letu la usalama wa taifa. Watu wanashangilia, oh yeah. Baada ya hapo anaanza kufanyia interview mmoja mmoja, anachagua wale watu ambao ni presentable ambao watafaa kwa kazi ya usalama wa taifa. Anachukua vijana wake 26 tu. Baada ya hapo anawaambia, nyinyi mmepata kazi kwenye usalama wa taifa wa CBI wa India. Watu wanashangilia oye, na wengine wale wanaambia asanteni kwa kushiriki. Baada ya hapo anawarudia wale ambao amewachagua, anawaambia kesho nitawatolea vitambulisho vyenu na mtakuwa rasmi mmejiunga, lakini kabla interview tutahitajika tufanye interview ya vitendo. Watu wanasema haina shida. Baada ya hapo anawachukua majina, anaandika vizuri, anaambia kesho mjeni kwenye hoteli ya Taj Intercontinental mliko nikuta. Vijana wanaondoka, wanaenda zao kulala. Kesho yake wasenge asubuhi wanajua wamepata kazi kwenye usalama wa taifa. Anakuja anawatolea vitambulisho vyao vizuri kabisa ambavyo vinaendana kabisa na usalama wa taifa wa India. Anawakabidhi vijana, anawaambia kesho tutakuwa tuna tukio ambalo muwai asubuhi, ambao itakuwa ni tukio la vitendo, kwamba mtaenda kufanya interview ya vitendo. Kwa hiyo nataka tuone kama nyinyi mnafaa au hamfai. Basi siku ya interview kwa vitendo inawadia. Mohn Sigh anaenda na kodi gari la gharama sana, basi la luxury kuliko mabasi yote katika mji wa New Delhi. Baada ya hapo anawaambia jamani, kuna watu tumewashtukia wanauza, wanasafisha pesa, wanatakatisha pesa na wanauza dhahabu fake. Wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo itabidi tukafanye vitendo hapo, tukaonyesha kwamba nyinyi mnafaa kujiunga usalama wa taifa. Kwa hiyo itabidi tuvamie duka moja inaitwa Opera. Watu wanashangilia, anasema mkifika pale itabidi muwe serious, atayecheka tutamfukuza kazi.
Vijana wanasema hapa ni muda wa kuonyesha kwamba sisi tunafaa kuwa usalama wa taifa. Bila kupoteza muda, wanaingia kwenye basi na kwenda kwenye hilo mall inaitwa Opera. Baada ya pale wanavamia duka la mmoja inaitwa Plativam. Plativam wanaambiwa uko chini ya ulinzi, umekuwa ukitakatisha pesa na pia unauza gold ambazo ziko chini ya kiwango. Baada ya hapo wanawaambia vijana wake, hebu hawa shughulikia, kamata zote, confiscate, kamata gold zote kwenye hii duka. Baada ya hapo, kwa sababu ameenda kundi kubwa na vijana wamechomekea vizuri, wanaonyesha vile vitambulisho vya usalama wa taifa. Baada ya hapo, yule Plativam anakuwa hana haja, anaangalia pale na wanazikamata, lakini pia wanazipiga lebo zote za usalama wa taifa wa CBI. Kwa hiyo Plativam mwenye duka sasa anakuwa anajua kwamba amevamiwa na watu wa usalama wa taifa. Baada ya pale, vijana wako serious, wanajua wanafanya kazi ya usalama wa taifa kama interview kwa vitendo. Wanavamia maduka mengine yote ya gold, wanachukua gold, wanasema nyinyi ndio mnatakatisha pesa, kwa hiyo inahitaji hizi gold zikamatwe zipelekwe katika ofisi ya usalama wa taifa. Vijana hawana utani, wakiingia wamenuna, wanaonyesha vitambulisho vile ambavyo amewapatia bwana Mohun. Wakifika wanachukua gold, baada ya hapo wanamkabidhi bwana Mohun. Mohun anazipiga lebo za usalama wa taifa, anawaambia anaziweka kwenye taxi ambayo alikuwa amekuja nao apart from lile basi. Baada ya hapo bwana Platform anakuwa amekusanya gold mzigo wa bilioni 1 za Kitanzania. Anawaaga wale vijana, anawaambia kwamba yeye anakwenda kwenye maduka mengine ya watakatishaji pesa katika mji wa New Delhi. Bwana yule anaondoka na mzigo wa bilioni 1, akawaacha vijana pale akisingizia kwamba anaenda kwenye maduka mengine. Anawaacha wale vijana wanamsubiria non-stop, siku nzima inapita, wale vijana wanaanza kushtuka kwamba hapa tumeingizwa kwenye utapeli ambao hatuhusiki. Bwana mwenye duka yule anapiga simu polisi, anasema bwana, nimeona kuna vijana wamekaa hapa wamechukua gold ya almost bilioni 1. Polisi wanakuja wanauliza nyinyi vipi? Wanasema tulikuwa tumefanyiwa interview kwamba sisi tumekuwa usalama wa taifa. Polisi wanashangaa, wanapiga simu usalama wa taifa, wanauliza jamani, kuna mtu mlimtuma aje kutafuta vijana wa usalama wa taifa? Wanakuta na kwenyewe usalama wa taifa wanasema hakuna hilo swala. Baada ya hapo anaanza kutafutwa bwana Mohun, hajawahi kupatikana mpaka leo huyo bwana Mohun. Na wale vijana wanasema sisi tulikuwa tumeitwa hapa kwa ajili ya interview kwa vitendo ya usalama wa taifa. Tukio hili halijawahi kuwa solved. Hakuna mtu ambaye alijua jamaa huyu bwana Mohun aliondoka wapi na huo mzigo wa bilioni 1 na magoldi ya kutosha.